Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa Mkoa wa Kinondoni kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka inatarajia kuwafikisha mahakamani leo tarehe 18 mwezi wa 5 2020 Bwana Musa Nati aliyekuwa mkurugenzi wa Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni, Bwana Baraka Mkuya aliyekuwa mhandisi wa Manispaa ya Kinondoni, Bwana Ismail Mafita aliyekuwa mhandisi wa barabara Manispaa ya Kinondoni na Bwana Ernest Mgorofu aliyekuwa mkadiriaji majenzi Manispaa ya Kinondoni kwa makosa ya matumizi mabaya ya madaraka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa cha namba 11 mwaka 2007 na kula njama kutenda kosa kinyume na kifungu cha 32 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Awali ofisi ya TAKUKURU mkoa wa Kinondoni ilipokea malalamiko yanayohusu manispaa ya Kinondoni kuwa kumefanyika ubadhirifu wa fedha katika miradi ya ujenzi wa barabara za journalism yenye urefu wa kilomita 0.353, barabara ya Feza Senga yenye urefu wa kilomita 0.75, barabara ya Chwaku yenye urefu wa kilomita 0.8 na Serengeti yenye urefu wa kilomita 0.6 zilizopo katika manispaa hiyo, ikiwa ni pamoja na kumuongezea mkandarasi kazi bila kufuata taratibu za manunuzi. Uchunguzi dhidi ya tuhuma hii umefanyika ambapo pamoja na mambo mengine umethibitisha yafuatayo. La kwanza, Manispaa ya Kinondoni iliingia mkataba na kampuni ya Skoll Building Contractors Limited wa shilingi bilioni 2 na milioni 6 na laki 5 na 32 na 500 kwa ajili ya ujenzi wa barabara za Journalism kilomita 0.53, Feza Senga kilomita 0.75, Chwaku kilomita 0.8 na Serengeti kilomita 0.5, 0.6, sorry, zilizopo katika manispaa ya Kinondoni kwa kiwango cha lami nyepesi, isipokuwa barabara ya Mahando ambayo ina urefu wa kilomita 0.3 kwa kiwango cha lami ngumu, na kuwateua ndugu Mgorofu ambaye ni QS na Fuko Kuyoya ambaye ni mhandisi kuwa wasimamizi wa mradi huo. Katika utekelezaji wa mkataba huo kuliongezeka kazi za nyongeza zenye jumla ya thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 77 na laki 1 na 89 na elfu 40, ambapo jumla ya kiasi cha shilingi milioni 959 laki 7 na 56 na elfu 769 kilikwisha lipwa kwa kazi zilizoongezeka na bado mkandarasi alikuwa anadai shilingi milioni 117 laki 4 na 32 na 271. Kazi hizi za nyongeza zilizofanyika na kulipwa hazikutolewa kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu za manunuzi. Idara ya ujenzi haikupata kibali cha bodi ya zabuni ya manispaa ya Kinondoni cha kuendelea na kazi hizo za nyongeza. Uchunguzi ulibaini kwamba baada ya idara hiyo kugundua mapungufu hayo, ilianzisha mchakato wa maombi ya kazi hizo za nyongeza. Hata hivyo, kazi hizo zilikuwa tayari zimeshafanyika na baadhi yake kuwa tayari zimeshalipiwa. Makosa haya yaliweza kufanyika kwa ushirikiano wa ndugu Musa Nati aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ndugu Baraka Mkuya aliyekuwa mhandisi wa manispaa ya Kinondoni, ndugu Ismail Mafita aliyekuwa mhandisi wa barabara manispaa ya Kinondoni na ndugu Ernest Mgorofu aliyekuwa mkadiriaji majenzi manispaa ya Kinondoni. Watuhumiwa wametumia mamlaka yao vibaya kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na kwenda kinyume na kanuni namba 61 sehemu ya pili na namba 61 sehemu ya 4 za tangazo la serikali namba 446 la mwaka 2013 kwa kuruhusu kazi za nyongeza kufanyika bila kupata kibali cha bodi ya zabuni ya manispaa. Aidha, uchunguzi huu umekamilika na watuhumiwa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani ambapo kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka watafunguliwa mashtaka kwa kosa la matumizi mabaya ya madaraka kinyume na kifungu cha 31 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 na kula njama kutenda kosa kinyume na kifungu cha 32 na sheria ya kuzuia Cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. TAKUKURU mkoa wa Kinondoni inatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kutoa ushirikiano, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kupitia mitandao yote ya simu kwa kupiga au kutumia ujumbe mfupi kwa namba ya bure 113 na kufuata maelekezo au kufika katika ofisi ya TAKUKURU iliyopo karibu nawe. Kupambana na rushwa ni jukumu langu. Asanteni kwa kunisikiliza.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka. Na kama ukifika nchini China, tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Baiyunhu Avenue, wilaya ya Baiyuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 8613829721 527.